Msikilizaji, katika video ya siku ya leo naenda kushare na wewe namna ambavyo unaweza ukaanza ujasiriamali wa kutengeneza sabuni za magadi. Na katika video ya siku ya leo naenda kukuonyesha ukataji wa sabuni hizi za miche za magadi, namna ambavyo unaweza ukakata tayari kupeleka sokoni. Karibu sana msikilizaji. Hatua ya kwanza, utapandisha ile donge katika meza yako kama video inavyoonekana. Lakini kwa wewe ambao unapenda kujifunza zaidi msikilizaji, tuna madarasa WhatsApp. Unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Hii hapa ni Lodness Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Lakini pia nikasema nisiache kuandikia kitabu kinachoitwa Ujasiriamali ni Ajira. Kwa hiyo utakapohitaji kupata kitabu hiki, soft copy, hard copy pia zinapatikana nakala zote. Utanitext kupitia WhatsApp hiyo namba, afu then nitakupa taratibu. Msikilizaji, katika ukataji wa sabuni za magadi, hatua ya kwanza lazima uwe na vibao vyenye sample ya mche ambao unatarajia kuutoa. Baada ya hapo utapanga hivyo vibao na utachora alama kama inavyoonekana katika video yako. Unaweka alama kwa kila kibao juu yake, unachora alama namna hiyo. Yes. Sasa baada ya kuchora alama, unachukua kamba. Kamba hii mara nyingi inatambulika kwa jina la mshipi. Kwa utachukua mshipi, unaweza kuona kuna mtu mwingine kwa upande ule anavuta, na akivuta namna hiyo maana yake tayari amekwisha kukata. Msikilizaji, twende pamoja katika video hii, unaweza kaangalia mpaka mwisho. Yako mambo mengi ambayo unaweza nikaeleza. Hali ya kuwa kama unapenda ujasiriamali basi kuna kitu utajifunza. Hasa kitu gani kinafanyika hapa? Kinachofanyika hapa ni kwamba kamba inawekwa ule upande ambako tumeweka alama zile mark zile kupitia vile vibao, na upande ule anayesimama yule mwenye mshipi au kamba ya kukata sabuni, maana yake tunapanga vile vibao bila kuweka alama, kwa sababu huku tuliweka alama kupitia vibao vile vile kwa kipimo ni kile kile na vipimo vinafanana. Kwa upande huu tutakuwa tunaweka zile alama, alafu kule tunapeleka kamba na kamba inakata vizuri kabisa, na tunaendelea na ujasiriamali wetu. Msikilizaji, katika sabuni hii ambayo unaiona tumetoa katoni 10 kama na miche 9. Sasa hizo katoni 10 na miche 9 zimepatikana vipi? Tumetumia madumu mawili ya mise, tumetumia pia na caustic soda. Caustic soda tumetumia kama kilo 7, lakini pia kuna kipimo maalum cha kufanya dilution na maji. Tumedilute na maji tukaacha 24 hours ikiwa ndani ya maji, alafu baada ya hapo tukaja kupima kwa kifaa ambacho kinaitwa hydrometer. Na katika video ya awali nimeelekeza hatua kwa hatua, so unaweza ukasubscribe ili uwe mwanafamilia wetu kwa ajili ya kujifunza zaidi. Sasa yale madonge haya hapa tumekwisha kuyaslice ule upande, baada ya hapo tunayageuza yanakaa katika mfumo huo. Sasa awamu hii hatusimamishi tena vibao juu, tunavilaza vibao vyetu katika sura hiyo. Baada ya kuvilaza katika sura hiyo, pia tunaweka alama kama kawaida. Yamkini unapenda kujifunza sabuni ya magadi, tuna madarasa mengi online, lakini pia ikiwa mna vikundi ambavyo mmeviandaa vya zaidi ya watu kadhaa na mnaweza mka-afford gharama za mwalimu, popote mlipo pale mwalimu anaweza akafikia na mkapata huduma nzuri ya mafunzo hayo ya ujasiriamali. Nataka nikutie moyo msikilizaji na mfuatiliaji, aidha mjasiriamali mtarajiwa, jambo lolote kwenye ujasiriamali ukiliamulia linawezekana. Unaweza ukaanzisha kiwanda cha sabuni za magadi. Kinachotakiwa ni kwamba uwe na maarifa sahihi, uwe na elimu, vipimo visikuchanganye, uwe na sehemu, uwe na connection ambayo unapata malighafi kwa bei nafuu, uwe na mchanganuo wa bei kwamba nikizalisha kwa gharama hizi mimi nitapata faida kiasi hiki. Sasa tunachokifanya hapa katika video tunaendelea, hakina tofauti sana na cha mwanzo. Lakini hapa sasa tuna slice kwa ajili ya kutoa ile miche ambayo sasa siku ya kesho itaingia sokoni. Na kwa ratio ambazo mimi nazitumia, maana yake nikikata leo, siku ya kesho sabuni inaenda sokoni. Na kuna ratio ambayo ukikata siku hiyo hiyo leo, baada ya muda kama saa mawili au lisali moja, unaweza ukafungasha product yako na ukapeleka sokoni. Formula ziko nyingi msikilizaji. Kitu kikubwa cha kuzingatia katika uzalishaji wa sabuni za magadi ni mchanganuo wa bei.
Labda mfano kama hapa naweza nikawa jumla kuu nimetumia labda 180,000, mfano tu nimetoa, lakini kwa wale ambao wako madarasani tunajifunza zaidi hayo mambo. Kama nimetumia 180,000, maana yake hizo katoni 10 naweza nikasema katoni moja nauza 26,000 au 28,000. Kwa pale utachukua 28,000 mara 10, tunaacha ile miche 9, unapata kama 280,000. 280,000 toa 180,000, unapata 100,000 faida. Madumu mawili nimetumia hapo. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali msikilizaji. Kama unapenda kujifunza, unapenda mwalimu wa kufikia, au unapenda kujifunza online, taratibu zote zipo. Unahitaji kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, utapata soft copy aidha hard copy pia unaweza ukapata. Msikilizaji, ujasiriamali huu ambao unauangalia unaweza ukaufanya katika ukubwa na ukapata matokeo chanya ambayo yatakuwa na uwezo wa kubadilisha uchumi wako, wa kubadilisha maendeleo yako binafsi. Karibu sana.